Tusaidie vijana wetu na pia tusaidie single parents.
Utapewa muda, utakuja ufanyishwe mtihani. Ukipita unapewa certificate ambayo inafanana na ya ule mtu mwenye amesoma Nairobi na ya ule mtu amesoma Mombasa.
National. Ndio hii kazi ya bottom up. President wangu Ruto, ulisema bottom up. Bottom up ndio hii.
Wakati niliinua Biblia, si nyinyi mnakumbuka? Napomaliza ni kwamba kama utapatikana umefanya ufisadi katika taasisi, my friend, wewe utapelekwa Sayuni ama kule mbinguni, maana tunajua ukienda kwa kijiji utasumbua watu, watakosa amani. Si mpige makofi tafadhali.
Naibu gavana wa kaunti ya Turkana John Erus amewarai vijana wote kujiunga na vyuo vya kiufundi kwani vitawasaidia mno kimaisha. Huyu hapa akizungumza.
Au mafunzo ya kusaidia vijana wetu kupunguza high risk drinking and high risk drug abuse, kwa sababu inaumiza vijana wetu na lazima tuweke elimu ya kutosha ili kusupport wao. Tusaidie vijana wetu na pia tusaidie single parents and especially single mothers. Kwa hivyo mama ni mmoja, wale kina mama ambao wanahitaji hiyo usaidizi, hii sheria ikifika kwenye county assembly mpitishe haraka, ili zile pesa ambazo tumetenga already kuweka pale iweze kusambazwa ili isaidie hawa kina mama wenyewe walikuwa wanasema, na hawa vijana wapate skills ya kuwasaidia.
Wakati huo huo, aidha, waziri wa elimu kaunti ya Turkana Leah Audan Lokala ameweza kuwarai vijana wote kujiunga na vyuo vya kiufundi vilivyo karibu nao kwa manufaa yao wenyewe, kwani kazi za kuandikwa sasa ni finye mno. Amesema talanta walizonazo zinaweza kuzalisha kazi ili kuwaajiri wenzao pasipo na kung'ang'ania kazi za afisini. Amesema kazi ambazo mtu mwenyewe hujiajiri huwa na mapato mazuri mno, na kwani hahitaji vyeti vizuri au grade nzuri ili kujiunga na vyuo hivi vya kiufundi. Amesema kuwa vyuo hivi vinahitaji tu akili na taaluma yenye mtu aliyonayo ili kujimudu kimaisha. Huyu hapa akizungumza.
Hata wale wa class 8 unaweza hata enda na report card yako ya class 7, kwa sababu tunajua Waturkana wengi sio kupenda kwao ndio walikosa kuenda shule, lakini Mturkana ni mtu ako na nini? Akili, si ndio? Kwa hivyo
Kuhusu mgao wa fedha, aidha, waziri amesema gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai ametenga shilingi milioni 534 kwa ajili ya basari kwa wanafunzi wote wanaosomea kaunti hii ya Turkana. Lengo kuu ni kuboresha elimu katika kaunti hii ya Turkana. Huyu hapa akizungumza.
Ni mama, hatuongeleshi vijana peke yake. Kama kuna mama anaona ako na ujuzi ya kupika, ako na ujuzi ya kutengeneza nywele, kapeki na kina vatipigani, utafanyishwa mtihani hata na Kiturkana na Kiswahili. Bwana asifiwe. Alafu tunasema tumeongeza bursary. His Excellency Napotikan ameongeza bursary kutoka milioni 384, ameongeza milioni 150. Kwa hivyo yote imekuwa milioni 534. Hiyo ni kusema amesema kwamba anataka msome. Wale wa secondary wasome, wale wa university wasome, wale wa college wasome. Nyinyi sasa wale specially sana wale wa VTC msome zaidi. Bwana asifiwe. Anapenda vijana na amesema besides yeye hata kama anawapatianga hiyo nini ya kawaida, anasema hii ni chakula yenu tena ya kesho.
Audan kwa upande wake aidha alirudisha shukrani kwa gavana wa kaunti ya Turkana kwa kuweza kuongeza vyuo vya kiufundi. Awali kilikuwa ni kimoja na sasa kwa mwaka mmoja wameongeza vyuo vya kiufundi viwili. Huyu hapa akitoa wasifu.
Ni sita. Lakini one year, one of your achievements, one year down the line, nyinyi mmehakikisha ya kwamba tumeongezewa mbili, moja ya Kataboi VTC na ingine ya Lokichoggio VTC ambayo tulifungua juzi. Si tupigie His Excellency makofi? Kwa hivyo tuko na VTCs nane ambaye ni ya county, lakini in total tuko na VTCs 14. Ukisoma T-shirt ya wale watu wako na T-shirt, kuanzia Lodwar VTC, Kalokol VTC, alafu Diocese of Lodwar His Excellency iko na mbili, St. Clare ambayo iko Kakuba na Don Bosco ambayo
Kwa upande mwingine, aidha, Mama ni Moja amesifia Wizara ya Elimu kaunti ya Turkana na waziri wa elimu kuwazia kufungua vyuo vya kiufundi vitawasaidia vijana wengi waliokosa ajira, kwani watakapomaliza kusoma watapata kuajiri wenzao.
Ya kwanza, nimeona vijana wenu wa uniform na vijana wangu wale wako na discipline kubwa sana, na hao wangu naye nataka wavae uniform wakuwe na discipline. Kwa sababu vile nimekaa hapa, nimeangalia wale ni kama sijui wameshikiwa kidogo, wanakaa tu, sijui uniform ndio imewaogopesha, hawaruki huku, hawaendi, lakini wale wangu wanarukaruka. Lakini
Wakati huo huo, aidha, Kuya aliweza kuwarai wakazi na vijana kwa ujumla kuweza kuwa na vitambulisho vya kitaifa na kuwa na vyeti walivyofanyia darasa la 8 au darasa la 7 vitawezesha wao kujiunga na vyuo hivi vya kiufundi viweze kuwapa ujuzi ili kuweza kuwaajiri wenzao siku za usoni. Amesema kwa sasa lengo kubwa lao ni kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata elimu.
Andikisha. Nitapata majina yenu huko. Wamesema bora uwe na nini? Akili timamu na kitambulisho. Kesho sisi wote na mimi twende wapi? Tuache kelele. Ati nyinyi wengine, saa ile wengine wanajiandikisha kwa mambo ya maana. Umeona kijana mwenzako hapa ameshika kitu yake ni agwan, wewe ni kwa WhatsApp na kwa Facebook. Leo utasemaje? Na mimi niko kwa Facebook. Na hakuna kosi ya wanawake, yote ni ko. Mumeona ile mama mwalimu hapa kwa welding? Mumeona na macho yenu?
Kwa upande wake, aidha, kiongozi aliweza kuwasifia zaidi wanafunzi hawa wa vyuo vya kiufundi katika kaunti ya Turkana kwa kuzidi kuendelea kuonyesha ujuzi wao. Amesema watashirikiana na gavana wa kaunti ya Turkana ili kuweza kuwatuza ili wawe nguzo nzuri kwa wenzao watakaovutiwa kujiunga na vyuo hivi.
Kijiko iko hapa, ao iko hapa, wheelbarrow iko hapa. Hii vitu yote inatengenezwa na watoto ya Mama ni Moja, inachongwa mawe, mawe iko Kawalase, nyuki iko hapa gavana. Tunahitaji sasa ndio wale wengine wakuje, tunahitaji tusapoti hawa kwanza.
Kuhusu mfumo wa bottom up economic model, aidha, kwa upande mwingine, municipality amemrai Rais Ruto kuutazama ubunifu huu na kusema kuwa bero hii iliyotengenezwa kaunti ya Turkana ipo na itakuwa siku ya maonyesho ya Tobong'lore, na kumrai Rais Ruto asitumie gari kwani bero ipo kaunti ya Turkana.
Mbele, ndio hii wheelbarrow. Sasa, msichana, hii ni wheelbarrow. Na mimi naitwa Mama ni Moja wa wheelbarrow. Ndio hii wheelbarrow. Na hii ndio kazi ya wheelbarrow. Na wewe president unajua maana ya wheelbarrow. Sasa hakuna kitu ya kusema, endelea huko. Gachagua, kuja hapa Turkana uone hii kazi ya wheelbarrow. Hii ni wheelbarrow. Hii wheelbarrow inasukumwa namna hii. UDA ni wheelbarrow. Bottom up, bottom up, bottom up. Rais, tuko na wewe ana kwa ana. Tunakushukuru. Karibu Turkana. Hii wheelbarrow tutaleta Tobong'lore. Karibu.
Wakati huo huo, aidha, chifu alipongeza sana Wizara ya Elimu na viongozi wa kaunti ya Turkana kwa kuweza kufungua vyuo vya kiufundi.
Hii ndio njia ya kuweza kufaidika maishani. Mambo ya kuajiriwa sasa kazi, wale watu waliajiriwa kitambo wafike hiyo miaka ya kuretire, wewe utaendelea kungoja mpaka utaingia katika mambo ambayo haifai. Lakini ukiwa umejiunga na TVET, wewe unaweza kujiajiri mwenyewe na uajiri wawili watatu wakusaidie kazi.
Vita dhidi ya ufisadi aidha katika taasisi mbalimbali aidha viliweza kuingizwa kupitia kwa mwigizaji kwa jina Ekitela, aidha akiwaonya wafisadi katika taasisi mbalimbali kaunti ya Turkana. Huyu hapa akitumbuiza.
Mimi nikiwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, mimi nataka mpige makofi kwa sababu ya viongozi yetu. Si nyinyi mnaona wanafanya kazi mzuri? Na mimi nilisema hivi wakati niliinua Biblia, si nyinyi mnakumbuka? Nilisema sitataka kwanza kwa hii taasisi ya kifundi, mimi sitataka mambo ya ufisadi, si nyinyi mnajua? Wewe acha. Na ndio tumesema hivi, ule waziri yuko hapo ni frontline, gavana wa jimbo la Turkana ako frontline, vile vile sisi Afric wako tayari kuhakikisha wamekufikia mashinani. Hiyo ni mbaya, wewe pigia makofi tafadhali. Ninapomaliza ni kwamba kama utapatikana umefanya ufisadi katika taasisi, my friend, wewe utapelekwa Sayuni ama kule mbinguni, maana tunajua ukienda kwa kijiji utasumbua watu, watakosa amani. Si mpige makofi tafadhali.
Licha ya viongozi kuweza kukaa chini na kutafakari zaidi kuhusu kizazi cha kesho, wameweza kuketi chini na kuamua, wakaona ni sawia zaidi kufungua vyuo vya kiufundi ambavyo vitakavyowawezesha vijana wengi ambao hawana ajira kuweza kujiajiri kupitia kwa mafunzo ambao watakuwa wakipata kutoka ndani ya vyuo hivyo. Aidha, wamewarai vijana wengi kuweza kujitokeza kwa wingi zaidi, na si vijana tu, bali pia wazazi walio na ujuzi mbalimbali wa kuweza kujikimu kimaisha na ambayo wanaweza kuwaajiri wenzao kuweza kupata kipato chao cha kila siku. Aidha, amewarai wote kuweza kujitokeza na kujisajili ili waweze kuendeleza elimu kama nguzo ya kuweza kujimudu siku za baadaye. Wamesema kuwa karo zote kaunti ya Turkana itashughulikia pakubwa zaidi, ndiposa gavana wa kaunti ya Turkana ameweza kuweka asilimia kubwa ya fedha katika sekta ya elimu, milioni 534 kwa ajili ya kuboresha elimu kaunti ya Turkana. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Jamii TV hapa niliko leo hii, nakutakia kila la heri, tupatane kesho. Endelea kushare, kusubscribe maeneo yetu ya YouTube channel. Wewe ni wetu. Bye bye.